Mdogo wake semaji la Simba Ahmed Ally, yeye akiitwa Muktari, au sio? Umeutazama mchezo wa leo, mchezo dhidi ya Mtibwa Sugar, na klabu ya Simba imefanikiwa kuondoka na alama moja, maanake wameambulia sare dhidi ya Mtibwa. Kwako kwanza, unauzungumziaje mchezo kwa ujumla?
Mchezo ulikuwa mzuri. Unajua naongea na majonzi sana ndugu yangu. Mchezo ulikuwa mzuri ila kwa bahati mbaya siku zote mpira una matokeo matatu.
Ndio.
Kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw.
Ndio.
Sisi tumetoka na draw yetu. Najua inauma lakini hatuna jinsi kwa sababu all in all hamna mshabiki wa Simba ambaye ametoka nyumbani kwake akajua anakuja huku kupata matokeo ya kudraw.
Ndio.
Niamini ninachokwambia. Kwa sababu tukiangalia historia, mimi huyu jamaa nimemfunga mara 8.
Ndio.
Ana draw 2 kwangu.
Ndio.
Sawa. Hii nikijumlisha leo ni ya 3.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimetoka nyumbani na matokeo yangu vizuri kabisa. Lakini kwa bahati mbaya mpira una matokeo yake na kweli tumekipata kile ambacho tulichokitafuta.
Kumekuwa na malalamiko kwamba baadhi ya wachezaji ambao wapo ndani ya kikosi cha Simba sio wapambanaji. Kwako wewe, kwa mchezo wa leo umelionaje swala hilo?
Wachezaji wangu wanapambana ila yani sio nisemaje, kihesabu zaidi tunasema hivi, wanapambana dakika za mwanzo, baada hapo wanakatika, alafu baadaye wanarudi tena kwenye uhai. Nadhani umeona ndio maana ya kipindi mpaka kocha akagharimu tena kumtoa tena Kibu ambaye ameingia afa akatolewa tena. Nadhani umeona.
Ndio.
Ukiangalia nani mwalimu amejitahidi lakini alikuwa anakosa magoli ya wazi. Na sasa tungezungumza mambo mengine kabisa. Ila ndio hivyo timu yangu inanikata sana ndugu yangu.
Unaweza ukasema kwamba labda ugeni wa mwalimu Steve Barker ndani ya kikosi cha Simba na mchezo wake wa kwanza wa NBC unaweza ukachangia hiki ambacho mmekipata katika mchezo wa leo?
Tuone nikwambie kitu kimoja. Mwalimu anaweza akawa mgeni ila wachezaji wako ni wenyeji. Sawa. Leo hii ukimzungumzia Mpanzu, Mpanzu mgeni kaka?
Sio mgeni.
Ukizungumzia Saleh Mwalimu mgeni, Kibu mgeni, Delop mgeni.
Sio mgeni. Sio mgeni. Sio mgeni.
Kikosi kichochote chote wale wote ni watu wa mpira.
Ndio.
Ila kwa bahati mbaya tunajua mpira nao na kama nilivyokuambia kuna matokeo matatu, sisi tumechukua tukio letu la tatu. Lakini timu yangu, kitu ambacho naiomba timu yangu ituonee huruma.
Ndio.
Kaka, watu wanatoka mbali kaka, huku ni mbali sana.
Ndio.
Lakini tunakuja kusupport timu yetu. Kuna watu nadhani washa kufika kipindi wakadai kwamba hatutaki tena kuisupport timu yetu.
Ndio.
Sawa. Lakini kuna watu wameacha kazi zao. Nadhani umeona leo ilikuwa uwanja nusu umejaa. Lakini
Kwa kile ambacho kimetokea na katika eneo ambalo mmeonekana leo kutokuwa makini sana na kutokuwa bora ni katika eneo la umaliziaji, baadhi ya nafasi ambazo mmetengeneza na tatizo hili linaonekana bado kuwa ni tatizo kubwa ndani ya kikosi chenu. Unaona ni kwa namna gani klabu ya Simba inaweza ikaboresha katika eneo hilo?
Uboreshaji wake ni mdogo sana sana sana. Nadhani nirudi pale pale, umeona Saleh Mwalimu. Mwalimu amekosa magoli mengi sana. Lakini huyo mwalimu juzi tu hapa alionyesha kiwango kikubwa, ndio maana leo umeona amepewa nafasi ya mbele, lakini kwa bahati mbaya anaitoa mpira kati. Inafika kipindi ana mara anazuia, mara anafanya hivi. Yaani sijajua ni bado wao wana munkali kushinda sisi, kwa sababu nauli tena pale pale. Sawa kaka. Sisi sio timu yetu mbovu.
Ndio.
Si unaelewa?
Ndio.
Si timu yetu sio mbovu kaka. Kwa sababu ukisema leo hii mwalimu kweli mimi hajanipa kile ninachokitaka. Lakini huyo mwalimu kwenye timu ya taifa katupa kitu tunachokitaka, wewe uone kaka. Ndio maana leo hii umeona tumeamua kumuongeza nani? Tumeamua kuongeza kiungo kimoja cha nje. Tuone kwamba itakuwaje.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba baada ya mchezo kumalizika, kumekuwa na maneno mengi, mashabiki wa Simba wengine wakiulaumu uongozi, wengine wakiwalaumu wachezaji. Wewe neno moja kwa mashabiki wenzio wa klabu ya Simba.
Iko hivi, mpira ni hisia. Mpira ni hisia na mtu wote anaweza kuongea chochote kwa muda wote. Sawa. Sasa hivi mtu ambaye anaolaumu viongozi anaona mimi naona lawama zangu nikipeleka pale, yule kiongozi atanisaidia mimi kumfikishia nani? Mwalimu. Mimi sina uwezo wa kumfuata mwalimu, lakini na uwezo wa kufikisha lawama zangu kwa nani? Kwa kiongozi. Kiongozi ndo akamfuate mwalimu. Kwa hiyo mimi siwezi kumpinga mtu yote, ila kitu ambacho nakiomba kwa mashabiki wa Simba, tusikate tamaa. Hakunaga mwanzo mzuri kaka. Sawa. Na ukizingatia brand ya Simba ni kubwa kaka. Unaelewa? Kinachowauma watu Simba sisi ni kubwa, alafu kinachotokea ni kidogo kaka. Ukiangalia kimataifa nimepoteza, Mapinduzi nimepoteza, ligi Nimepoteza mechi moja na sare hii. Kwa hiyo kitu ambacho nakiona sasa hivi watu wanazungumza hisia zao. Sawa. Lakini tusipitilize. Kitu ambacho nakiomba kama mashabiki wa Simba, tuendelee kuiombea timu yetu. Sisi hatuna timu mbovu kaka. Vitu vidogo tu pale vikibadilishwa badilishwa, tukiwa stress jambo linaenda vizuri kaka.
Unaiona nafasi bado ya ubingwa ipo katika timu yenu?
Nikizungumza naweza nazungumza kwa matashi yangu.
Kama shabiki.
Kama shabiki. Nafasi ipo kwa sababu siwezi kukata tamaa kaka. Sawa. Mimi sijapoteza hapa, nimesuluhu. Ningepoteza sasa nikwambia sasa, mwanangu hapa na haki ya kufanya. Lakini mimi nivaje? Nimesuluhu kaka. Kwa hiyo nafasi kwa upande wangu mimi, kwa upande wangu mimi bila kuingiza upande wa mtu yoyote kaka. Upande wangu mimi naiona kwa sababu mimi sijafungwa. Sawa. Mimi nimefungwa mechi moja. Leo nimesuluhu, kwa nini sasa leo nikate tamaa kaka? Nitakuwa sio mtu wa mpira.
Basi ni kushukuru sana mdogo wake SEMAJI Ahmed Ally akitiririka kwa namna yake na kuwaasa mashabiki wenzie wa Simba kwamba bado yeye ana imani kwa upande wake, nafasi ya ubingwa bado anao, na kile ambacho kinachotokea ni sehemu tu ya mpira, kwa sababu mpira wa miguu na matokeo matatu: kushinda, kusuruhu ama kufungwa. Kwa hiyo wana Simba watulie, ili mradi kuhakikisha wanajenga umoja na kupata matokeo. Basi shukrani sana na mpaka wakati mwingine ndugu yangu.
Asante sana.
Shukrani.